Vision TV, bridging ideas to reality.
Naitwa Esther Emmanuel Mgonja, ni mkufunzi wa vipodozi vya asili pamoja na sabuni. Katika darasa hili tumejifunza jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji ambayo unaweza kuiacha ikawa sabuni tu ya kufulia au ukaitengeneza kuwa ni ya matumizi yote maarufu kama multipurpose. Sabuni hii ina kemikali za kuchanganya na namna yake ya uchanganyaji. Sasa katika kuanza kuchanganya, kuna malighafi kuu ambazo ndizo zinazochanganyia ikiwemo sulfonic acid, ambapo unaweza kama unatengeneza lita 20 unaweka sulfonic acid kilo 1 na unaweka soda ash light gramu 500, unaweka slesi gramu 500, unaweka sodium sulfate gramu 100, unaweka glycerin gramu 250, unaweka maji lita 18, unaweka rangi kwa kiwango kinachofaa, sana sana ni gramu 1 mpaka gramu 2. Baada ya hapo unaweka perfume mils 25 mpaka 50 kulingana na ukali wa perfume. Baada ya hapo unaweka DM, DMH kwa ajili ya kuitunza, na mwisho unaipima kiwango cha pH ili utambue kwamba sabuni yako inafaa kwa matumizi ya ngozi zetu. Kwa mfano, hii pH itakuonyesha kwamba sabuni yako iko kwenye alkaline au iko kwenye asidi au iko kwenye neutral. Sasa kwenye hizi bidhaa zinazogusa ngozi, bidhaa neutral ndio inayotakiwa. Kwa hiyo katika kupima utaangalia kwamba kama unapima kwa litmus paper ama unapima kwa pH meter. Itakuonyesha kama ni litmus paper, itakuonyesha kama ni acid, ita indicate rangi nyekundu, na kama ni pH meter itaonyesha namba 1 mpaka 4 ikiendelea kufifia 5. Lakini ikiwa iko kwenye alkaline itakuonyesha kwenye litmus paper rangi ya blue, lakini namba itakuonyesha ni namba 9 mpaka 14. Ikiwa kwenye neutral itakuonyesha namba 6 mpaka 8, na kwenye litmus paper itakuonyesha rangi ile yenyewe ya karatasi kwenda kwenye kijani kijani. Hapo unajua kwamba sabuni inafaa kwa matumizi ya ngozi. Sasa namna ya kuizalisha, unaanza kuchanganya vitu vitatu kwa pamoja, ukianza na sulfonic acid, ukiweka slesi na ukiweka soda ash iliyochanganywa na maji lita 1 ikiwa unazalishia kwenye lita 20. Na baada ya hapo unakoroga mpaka inaiva. Ikishaiva, utaionaje kwamba imeiva? Inakuwa kama povu mwanzoni, uivishwaji unapoanza kutengenezeka inakuwa kama povu, na baada ya hapo unakoroga, lile povu linaisha, inakuwa kama uji mzito ambao una mng'ao. Hapo unajua kwamba imeiva. Na baada ya hapo unachukua maji katika kile kile kiwango cha maji lita 18, unachukua maji lita 8 unachanganya. Ukichanganya itatengeneza sasa, itaanza kuonyesha ile picha ya sabuni ya maji. Unaweka pembeni. Unachukua alkatu unachanganya na maji. Alkatu nafikiri sikuitaja kule mwanzoni, lakini alkatu inatusaidia kwa ajili ya kupata uzito, na katika lita 20 unaweka gramu 100. Kwa hiyo unaikoroga kwenye maji tena lita 8. Kwa hiyo unakuwa umetengeneza maji lita 16 ambayo umeshatengenezea. Zile lita 8 za maji unakorogea alkatu mpaka inapata uzito. Baada ya kuwa imepata uzito, unachanganya kwenye vile vitu vitatu vya kwanza. Kwa hiyo kwenye ule mkorogo wa kwanza unachanganya, unakoroga mpaka inachanganyika. Ikishakorogeka vizuri, sasa unaanza kuweka sasa nakshi ambayo utakuja kuweka glycerin, ambayo glycerin kazi yake ni kuweka unyevunyevu kwenye ngozi. Baada ya hapo utaweka chumvi, ambayo chumvi kazi yake ni kutunza isioze, lakini pia na kuongeza uzito.
Utakoroga, vikichanganyika vizuri, utaweka rangi. Baada ya kuweka rangi, unaona kwamba ishakupatia mvuto wa kutosha, utaweka perfume. Perfume kwa kiwango chako kinachofaa, inanukia vizuri. Baada ya hapo utaweka DMDMH na mwisho utapima pH. Lakini hapo kwenye rangi na perfume ni pa kuzingatia kwamba unataka kutengeneza multipurpose. Kama unataka kutengeneza multipurpose, lazima uangalie kwamba uweke harufu za matunda ili ziweze kufanya kazi, hiyo sabuni iweze kuoshea vyombo na kufulia na usafi wa kawaida wa sabuni. Kwa hiyo unaweza kutumia perfume ya orange, lakini ukaweka pia rangi ya orange. Unaweza kutumia lemon, ukaweka perfume ya lemon, ukaweka pia rangi ya limau, ili mtu anapotumia kwenye matumizi yake yote isiwepo sehemu ambayo inaweza ikaharibu vyombo vyake. Mpaka hapo unakuwa umeitengeneza sabuni yako ya matumizi yote. Unaiacha kwa saa 24, itakuwa inafaa kwa matumizi. Lakini sabuni hii kwa sababu ina DMDMH inaweza kaishi kwa miaka 2.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.